إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shukrani zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Rahma na amani zimfikie mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, nina furaha kuwa nanyi tena kwa kipindi hichi kwa muda wa 1 hour kama walivyotupatia. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufaidi na huu wakati na atujalie ni wenye kujifundisha mambo yatakayotufaa katika dunia yetu na akhira yetu. Masha Allah, kama kuna kitu imenifurahisha baada ya kuwaona ni kwamba ile mada tulikuwa tuzungumzie imebadilishwa. Ile mada tulikuwa tuzungumzie imebadilishwa. Tulikuwa tuzungumzie albaghi, hii hapa, wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi. Ilikuwa tuzungumzie albaghi bimaana adh-dhulm ama al-i'tida ama talabu al-i'tida, dhulma, mtu kuanza uchokozi na kuanza uadui. Wakasema masha Allah, wengi katika mashekh wetu wameikava, na wakasema kwa vile kuna vijana wengi tuzungumzie maneno ya matters of the heart, ile maneno ambayo kwamba hakuna ambaye kwamba hapendi. Kuna mtu hapendi kupendwa? Kuna mtu hapendi kupendwa? Sasa wamesema tuzungumzie kupenda kupendwa, mahaba mapenzi. Na wakasema tuzungumzie mapenzi na mafungamano, alaqat, relationships. Sasa inshallah, kwa yule ambaye kwamba kijana mwenzako alikuwa yuko hapa na kwa sasa hivi hayuko, mpigie mwambie akam, hii form inamhusu. Mpigie mwambie akaribie, hii form inamhusu. Na pia katika wale volunteers wetu, wale vijana vijana pia wanaweza karibia, hii form pia inafanya nini? Inawahusu insha Allah. So ndugu zanguni, anasema msemaji, alhubbu aladhu ladhadhati alhaya, mapenzi ndo the most beautiful feeling katika haya maisha. Na kama ni hivyo, mbona watu wanalia kwa ajili ya mapenzi? Anasema mapenzi ndo feeling iliyokuwa na ladha zaidi katika haya maisha. Na si tutaangalia mapenzi kwa nyanja tatu. Ya kwanza ni mapenzi ambayo kwamba ni between sisi na Mola wetu. Je, Uislamu iko na kitu kama hicho? Ya pili ni mapenzi between sisi kwa sisi, mtu na familia yake, mtu na ndugu yake na mfano wake. Na ya tatu ni ile tu tuliposema mapenzi ilihit kwa akili zetu, mapenzi between mwanamke na mwanaume. Na je, Uislamu inapinga ama inaruhusu? Inapinga. Mtu kupenda mwanamke ni makosa? Inaruhusu. Inshallah tutajua pia kabla ya mwisho wa kikao chetu, inshallah tutajua. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tawfik, atujalie kabul na ajalie roho zetu ziwe ni zenye kupokea maneno yake kwa wema. Ndugu zanguni, tunafungua kwa mapenzi between mja na Allah. Je, Uislamu iko na jambo kama lile? Naam. Imekuja ndani ya Quran, Suratul Buruj, katika juzuu kila Muislamu masha Allah anaijua ama anafaa kuijua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa huwa al-ghafurul wadud. Allah anajisifu kwamba yeye ni mwenye kusamehe, lakini kubwa zaidi Allah amejiita Al-Wadud, mwenye mapenzi. Al-Wadud, yule ambaye kwamba anawapenda waja wake. Na wanasema sifa yoyote ambayo kwamba tunamnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa ya kipekee. Ulama wanakubaliana kwanza, tukisema mambo ya mapenzi, Between Allah na mja wake, mapenzi between Allah na mja wake, hatukusudii mapenzi kama vile ya mama kwa mtoto wake. Mapenzi ya mama kwa mtoto wake kama tulivyoona jana ni mapenzi ya hali ya juu, hayana mfano. Lakini ya Allah ni mengine ambayo kwamba hata hayafanani na hayo. Hatukusudii mapenzi ya mimi kwa ndugu yangu. Mimi nampenda ndugu yangu, lakini ndugu yangu huyu mapenzi yangu kumpenda yeye siwezi mpenda zaidi ya vile Allah anampenda. Allah subhanahu wa ta'ala amejiita Al-Wadud, yule ambaye kwamba anapenda waja wake. Nyinyi mnaonaje uko ndani ya dini ambayo kwamba Allah anakupenda wewe kama mja wake? Si fakhri inayotosha kwamba Mola wangu akiwa min fawqi sab'i samawat ako na mahaba khasa kwa wale ambao kwamba ni waja wake. Kwa aya nyingine ndani ya sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya suratul Maida, anasema fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah atawaleta watu, mahallu shahid, sehemu tunatafuta. Allah anasema anawapenda na they love him back. Na utamu wa hii aya, Allah kusema wao wanampenda Allah kisha Allah anawapenda. Amesema anawapenda yeye kisha wao wanampenda. Sabiqul mahabba min qibalillah, kwamba Allah aliwapenda na wao pia wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na from hapa tunapata faida kwamba dini yetu iko na the spiritual part. Kuna baadhi ya watu ukiongelea Uislamu wanadhani Uislamu ni dini ya masheria, usifanye fanya, bali ulama wanatuambia zile aya zimekuja ndani ya Qur'an zinaongelea mambo ya sheria, fanya hivi usifanye hivi, commandments na makatazo ni chini ya 1/3, kumaanisha thuluthi mbili zingine hazizungumzii mambo ya makatazo na maamrisho. Lakini kwa nini baadaye mtu anaona dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba ni dini ngumu, iko na makatazo, iko na nini? Moja katika watu waliwahi niuliza, dini yenu iko na something spiritual, iko na mambo ya kiroho na mfano wake. Naambia bali dini mzima imejengwa kwa hiyo. Hata ibada ya Allah, unapokuwa unamwabudu Allah inakuwa mahabbatan wa ta'dhima, na muabudu Mwenyezi Mungu kwa kumpenda na kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ibada yetu iko based on mahabbatan wa ta'dhima. So ndugu zanguni, baada ya utangulizi huo, kumpenda Allah ni aje? Ni kama vile tumetanguliziwa katika toki yetu. Kumpenda Allah na mafungamano yetu na Allah, the relationship between us and Allah, mahabbatan wa ta'dhima, naqiru bi rububiyatihi, tunakiri kwa uumba wake. Allah aliniumba, Allah aliniumbia mbingu na ardhi, kama anavyosema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Everything we need in this world, kila kitu yote tunatumia ni Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia. Yeye ndio anapeleka mambo yangu, mambo yangu iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kulla yaumin huwa fi sha'n, kwa kila siku Allah subhanahu wa ta'ala ananipelekea mambo yangu. Kwa kukiri hiyo na kwa kufikiria zile neema Allah amejalia ndani ya maisha yangu zote, yeye ndio ameniumbia. Marafiki ambao kwamba ninapata raha nikikaa na wao, kinywaji nikikunywa nasikia raha, chakula nikila nafurahia, usingizi ambao kwamba nikienda napumzika nao, wote ni Allah ameniumbia. Allah ndo mtendaji wa hayo yote. Then tunaenda wa uluhiyatihi, and because yeye ndo ameniumba, akaniumbia wazazi wangu, akaniumbia hii ardhi, kila kitu ninachokihitaji Allah ndo ameniumbia. Yeye peke yake ndo akastahiki kuabudiwa, mahabbatan wa ta'dhima, kwa mimi kumtukuza Allah na kwa kumpenda. Utakosaje? Anasema moja katika wasomaji, laisa biajibin ala annana nuhibbu Allah, wallahi si ajabu kwamba ati tunampenda Allah. Fannafsu majbula ala hubbi wa taa man ahsana ilaiha, hizi nafsi Allah aliziumba zinapenda mtu ambaye kwamba amezitendea wema.
Leo mtu akikutendea wema wakati wowote unampenda. Kwa nini mtoto umpenda mamake? Ananinyonyesha, nikilia ananiita, ananibembeleza. Nafsi zimeumbwa hivyo. It is naturally mtu akikutendea wema, you like it or not, the end of the day unajipata tu kwamba you can't help it but unampenda. Ndio maana si ajabu kwamba sisi tunampenda Allah, lakini ajabu ni yule asiyetuhitajia sisi aseme anatupenda. Kwa hiyo point uluhiyatihi, tunampenda Allah kwa kuangalia zile neema ametujalia, kuanzia hewa tunayoipumua, afya tulionayo, uwezo wa kukusanyika hapa ndani ya nyumba yake, kwamba tunasikiza maneno yake, kupatana na mandugu wametoka kila pahali, tunahagiana na kupendana kwa hizi siku ambazo kwamba tumekuwa pamoja. Tutakosaje kumpenda yule ambaye kwamba ametusababishia haya yote? Wallahi ni haki yake tumpende kwa kukiri uluhiyatihi, na asiabudiwe isipokuwa yeye, asielekezewe ibada mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa asmaihi wa sifatihi. Then tunakuja katika majina yake, amejiita Al-Wadud, sio? Utakosaje kumpenda Mola ambaye kwamba amejiita the affectionate, yule ambaye kwamba anapenda waja wake? How can you lack? Unataka kuslima, tutachelewesha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nashuhudia kwa moyo wangu
Nashuhudia kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na nashuhudia ya kwamba Isa Yesu
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na ninashuhudia ya kwamba Muhammad ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ninashuhudia ya kwamba Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mja wake.
na ni mja wake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu yetu, kwa hayo maneno umekuwa Muislamu. Sheikh Hamza alisema watu wasibadilishe majina. Ulikuwa unaitwa nani ndugu yangu?
Jina nyumbani Duncan Onyango.
Yes. Duncan Onyango. Kuna jina yote unaweza penda tukuite nayo kama Waislamu? Tukuiteje?
Abubakar.
Abubakar. Allahu akbar. Ndugu yetu Abubakar huyo, msaidie katika kutawadha na mengine. Barakallahu fikum. Ndugu zanguni, mambo ya kuslimishwa ni katika mambo hayafai kucheleweshwa ndani ya dini yetu. Na mtu akikwambia anataka kuslimu, kwa mfano uko shuleni, uko sehemu yoyote, akakwambia anataka kuslimu, usimwambie ngoja jioni nikupeleke kwa shekha amslimishe. Kwa nini hizo thawabu apate shekha? Zipate wewe, sivyo? Ni ngumu kumtamkisha mtu vile tumemtamkisha. The next person atakuja kuslimu insha Allah, aslimishwe na mtu katika sisi. Si ni sawa? Insha Allah, acha tuone. Wa uluhiyatihi, na uungu wake, wa asmaihi wa sifatihi, kuangalia majina yake. Hebu angalia majina ya Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Allah amejiita mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Anarehemu kila mtu, anahurumia kila mtu. Huyu ni Mola ambaye kwamba mtu atamwabudu asiyekuwa yeye, na duniani bado atakuwa na huruma na yeye. Wale wanaoabudu masanamu, nani anawaruzuku? Ni masanamu ama ni Allah? Allah. Wale ambao kwamba wanasujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu na wako na magari, hayo magari nani amewapatia? Allah. Wale ambao kwamba wanasema hakuna Mungu na they breathe, hiyo hewa wanapumua ni ya nani? Ni Allah. Rahma yake duniani haina mipaka, iko kwa kila mtu. Biha nataraham. Na ndio maana moja katika walimu wangu alikuwa anasema, yeye akiomba dua huwa anakumbuka anaomba dua kwa Mungu anampenda na yeye anampenda Allah. Na anasema kama Allah aliombwa na mtu anasujudia sanamu, mtu anachukua ng'ombe, kitu ambacho kwamba ni chakula kwetu, sio kwake yeye ni Mungu. Anachukua ng'ombe anasema ndiyo Mungu wangu, na bado huyo Mungu anampatia uwezo wa kupumua. Je, mimi nayemsujudia Allah nitainua mikono yangu juu nirudishe chini, Allah hajanijibu? Anafanya ishari ya mahaba ya Allah kwa moyo wake na inatengeneza imani yake. So kwa hivyo zile tatu tuliambiwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika Uumbaji wake, upelekaji wake mambo, uungu wake, majina yake na sifa zake, inaleta ndo step ya kwanza katika mahabbat Allah, between alaka yetu na Allah. Sasa ndugu zanguni, Allah anasema ndani ya Quran, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbuhum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kuna watu huwa wanachukua vitu vingine kinyume na Allah, wanazipenda kama vile wanampenda Allah. Mtu ako na sanamu yake anaiabudu na anaipenda the same kama vile anampenda Mungu. Lakini Allah anasema mahaba ya Allah, the relationship between us and Allah, waja wa Allah, watu wamesema la ilaha illa Allah, wameamini, ashaddu hubban lillah, hakuna kitu wanapenda kwa ulimwengu huu zaidi ya Allah. Anampenda mamake, lakini anampenda Allah zaidi. Anampenda mke wake, lakini anampenda Allah zaidi. Anapenda starehe, lakini anampenda Allah zaidi. Ndio maana utashangaa mtu salatul fajr alikuwa kitandani, usingizi mzito, anaamka mpaka wengine, nishaona rafiki zangu anaamka asubuhi macho imekataa kufunguka, anaifanya hivi na anatoka na baridi, anaenda anashika udhu, anaswali. Ni nini ilimtoa kitandani? Anapenda usingizi, lakini anampenda Allah zaidi. Ndio maana akaweza kuamka salatul fajr, sio? Naam. Mtu anapenda kuwatch movies, kuangalia simu yake, kukaa na marafiki, kupiga story, lakini imeadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, anaamka kwa kikao. Wallahi ni dalili alipenda Allah zaidi ya kikao, zaidi ya story, zaidi ya kitu yoyote duniani. Na ndio maana Mtume wa sallam anasema man kana Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimman siwahuma. Yanasema imani iliyo kamili an yakuna Allah, akuwe Mwenyezi Mungu na mtume wake, unapenda Allah na mtume wake kuliko kitu kingine chochote duniani. Na dini yetu imejengwa juu ya mahaba, na ladha ya ulimwengu ni kuweza kupenda. Na amefaulu yule ambaye kwamba Allah atamruzuku mahaba ndani ya moyo wake, akawa na fila anampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, wengi katika waja wema waliotangulia, wengine mmoja alikuwa anasema uhibbu al-laila li liqa'i rabbi wa akrahu an-nahara limulaqati an-nas. Nataka niulize swali, walillahi al-mathalu al-a'la. Mtu asinidanganye, hatujawahi penda katika hii dunia. Tushaipenda, sio? Na nikiuliza hivyo najua tumefikiria tu kupenda the other gender. Na kwa kina dada zetu wamefikiria kupenda. Nairobi tunasema dem fulani ama chali fulani. Hata babu zetu wamependa. Wazee wetu kwani hamjapenda? Once upon a time mmependa, sivyo? Ukimpenda mtu, unatakagaje? Ukuwe karibu na yeye, umuone, asitoke kwa macho yako, sio? Wengine wanasema ukiwa na njaa ukimuona unashiba. Ni kweli watu nashiba? Watu nashiba kweli ama ni njaa inapungua? Naam, ni story tu. Haujaipenda mtu mpaka ukamuona ukashiba. Ipo siku. Allahu Akbar. Mtu anapenda kukaa na mpenzi wake, kuambiana maneno mazuri na mpenzi wake, sio? Yes, ku open up kwa mpenzi wake. Sasa kuna watu walikuwa na love story na Allah. Anasema uhibbu llaila li liqa'i rabbi. Kwa nini mimi napenda usiku ikiingia? Kwa sababu kila mtu huwa anaenda kwa mpenzi wake. Na kusudia wapenzi wa halali. Mtu ameenda kwa mamake, amerudi nyumbani kwa mamake, mtoto mdogo kwa babake. Mtu aliyeoa amerudi kwa mke wake, na usiku they spend the night together. Lakini yeye anasema mimi napenda usiku kwa sababu gani? Kila mtu anaondoka, ninabakia niko na Allah. So I have a love story ya kusimama mbele ya Allah, kuswali mbele ya Allah. Anapenda qiyamul layl, na anasema ikiwa ni mchana asubuhi, wanajiuliza usiku utafika saa ngapi nisimame mbele ya Allah. Na wallahi katika watu waliokaa mbele yetu, mtu ashaisali qiyamul layl akaidumisha, wallahi you can tell the love story. Ramadan, mara ngapi unatamani kwamba usiku itafika saa ngapi tuamke qiyamul layl? It is a love story. Na dini yetu ni tamu kwa sababu ya hiyo. Ni nini inafanya mtu saa 9 usiku, saa 8 usiku anaamka kusimama mbele ya Allah? Amelazimishwa, amechapwa, amekuwa forced. Tena sala ambayo kwamba ni ya sunna. Love story between wewe na Allah. Kulia mbele ya Allah, mtu akiwa na mpenzi wake wanasema siwezi lia mbele ya watu, lakini kikaa na wewe acha nikwambie, yani toke.
Mseme hiyo kitu initoke, sio? Na wao wanaenda mbele ya Allah kwa sababu Allah ni mpenzi kabla ya wapenzi wote. Na hii ndio inafaa kuwa ni love story between watu na Allah. So Allah akikupenda ama wewe ukimpenda Allah, kuna baadhi ya ishara kwamba unampenda Allah ama Allah anakupenda. Miongoni mwa hizo ishara tukipitia kwa haraka haraka, Allah anasema yuhibbuhum wa yuhibbuna. Akasema sifa ya watu wanampenda Allah na Allah anawalove. Allah loves them and they love him back. Miongoni mwa sifa zao, adhillatin ala almu'minin, ni watu mbele ya ndugu zao Waislamu ni watu wanyenyekevu. Ni mtu ambaye kwamba ni wanyenyekevu between ndugu zao Waislamu. Ni mtu akipatana na Waislamu atawatolea salamu na atasmile despite zile dhiki yako nazo, hataenda amefrown. Na hakuna mtu alimpenda Allah zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya sahaba wanasema wama laqituhu illa tabassama, sijawahi patana na Mtume wa sallam isipokuwa he used to smile. Ndugu zangu, dini si mtu kukaa serious na kufrown na kwamba ni mtu ambaye kwamba asmile ati ndo ameshika dini. Mtu ameshika dini ni mtu anaona ndugu zake waumini anda ana smile tawadhuan, kwa sababu amejaa mahaba ya Allah, na Allah kwa kumpenda akamjalia akakuwa hivyo na waumini, easy going person. Na Mtume wa sallam alikuwa hivyo. Mmoja katika watu wanasema kama kuna mtu alikuwa anatabassam zaidi katika huu ulimwengu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kawaida hata wanasaikolojia wanasema mtu mwenye kutabasam sana, watu wana tabia kumwambia ana roho mzuri, labda hata ana roho chafu, lakini watu wana tabia kusema ana roho mzuri. Kwa nini? Anatabassam, Allah ndo amemwekea. Na pia watu saa zingine mtu ana roho mzuri kabisa, lakini apendagi kusmile. Mtu atasema ai, huyu jamaa jo, tayari wanaeleza kutokana na hiyo. Na ndio maana ikawa ndani ya dini yetu, dini ambayo kwamba tunafundishwa mahaba, ukipatana na ndugu yako fanya nini? Tabassumka fi wajhi akhika sadaqa, kumtabasamia ndugu yako, kupatana naye kwa uso wa bashasha ni sadaka. Miongoni mwa mambo mazuri ni kukutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha. Ndio una shida zako zote duniani, lakini unajua mpenzi wako aliye juu min fawqi sab'i samawati atazikidhi. Hauendi kufrown mbele ya ndugu zako wote, unatabasamu, unawasalimia. Ndugu zangu, ni miongoni mwa alama ya kwamba Mwenyezi Mungu anampenda mja na huyu mja anampenda Allah ni kwamba huyu mtu anajitahidi kufanya mambo ambayo kwamba Allah ameamrisha. Yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim. Maadamu Allah ameamrisha niamke alfajiri, mimi nitaamka. Maadamu Allah ameniamrisha niwatendee wazazi wema, mimi nitawatendea wazazi wema, hata kama rafiki zangu wataniita mtoto wa mama. Naam, mimi ni mtoto wa mama kwa sababu nampenda Allah na Allah ananipenda akanijalia nikuwe hivyo. Mtu kwa sababu anampenda Allah, katika ulimwengu wa watu wameamua atuoi, na wanasema wana kauli mbaya sana, Allah atuepushe nayo, ati tununua ng'ombe wa nini na maziwa tunayo. Ndugu zangu, ni wanadamu na ng'ombe, hiyo mfano inaingilia wapi? Wallahi ni msemo mbaya. Anaamua kuwa mwanaume, watu wanamwambia we, hii mambo unaweza pata, demu yoyote utampata, lakini anaamua la, mimi nitafuata hao wazee, nitumane wazee, nipate shida katika kutafuta mke kwa ajili mimi nampenda Allah na Allah ananipenda. Allah akipenda waja wake anaongoza katika kheri. Anajitahidi katika njia ya Allah kwa amali tofauti tofauti. Kitu kubwa, la yakhafuna laumata laim. When it comes to Allah, haogopi lawama ya mwenye kulaumu. He's a humble person, he's a down to earth person. Lakini ikifika ni mambo ya Allah, haogopi atakayemlaumu kwa sababu ya Allah. Miongoni mwa alama unampenda Allah na Allah anakupenda ni mtu kukua, ni mtu wa kufanya tauba. Allahu akbar. Utakosaje ku fall in love na dini ya Uislamu, na ni dini ambayo kwamba unafanya makosa then unaenda kwa Allah unamwambia ya Rabbi, nimekukosea nisamehe. Allah anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah anawapenda tawabin. Mnajua maana ya tawwab? Imekuja kwa sigha ya ukubwa, ni mtu ako na tabia ya kurudi kwa Allah. Si kwamba anafanyaga makosa moja anarudi kwa Allah. Ni mtu amejaa mablanda kama tunavyosema watu wa Nairobi. Lakini huyu ni mtu ambaye kwamba alijua mimi niko na Mungu juu ya mbingu saba, na huyu Mungu ameniambia every time nitarudi kwake atanikubali. Na ndio maana ni utamu wa dini yetu, imeumbwa based on mahaba. Na ile aya tulisoma ya kwanza, wa huwa al-ghafurul wadud. Allah alisema ghafur na akasema wadud. Ghafur anasamehe, mwingi wa kusamehe, alafu akasema wadud. Ulama wanasema si coincidence Allah ametaja msamaha then akasema mahaba.
Anakusamehea kwa sababu anakupenda na anapenda kitendo chako cha kurudi kwake. Allah anajua aliumba viumbe ambao kwamba ni dhaifu. Wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni mwanadamu, ni mtu dhaifu. Ataweka azma, sitaingia ndani ya makosa, na ataingia ndani ya makosa. Kwa nini? Ni mwanadamu. Lakini akirudi kwa Allah, Allah anasema kitendo chake cha kufanya makosa akarudi kwangu, mimi nitamsamehea. Imekuja ndani ya hadithul Qudsi, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau kama ingekuwa madhambi yako yamejaa ardhi na yamejaa bingu, kisha ukaenda kwa Allah ukamuomba msamaha, ghafartu lak wama ubali. Allah anasema nakusamehea na sitajali. Mola gani anaita wenye kufanya makosa? Anasema ya ibadi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Sema Muhammad, waambie waja wangu. Allah tena anaita waja wangu. Hawa waja wako ni kina nani? Asrafu ala anfusihim, wamevuka mipaka katika kumkosea Allah. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya Allah. Why? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehea madhambi yote. Kwa nini? Al-Ghafur Al-Wadud, ni yule mwenye kusamehe na anapenda kusamehea na anapenda waja wake. Ndugu zangu, ni miongoni mwa alama unampenda Allah na Allah anakupenda. Every time you sin, unarudi kwa Allah, taubatan ila Allah. Na Allah anataja sifa za waja wake. Allah hajawahi sifu waja wake ni kwamba ni wale hawakosei, na usiwahi ambiwa kwamba mja hakosei. Mjombangu siku moja aliambiwa na watu, nimesikia wale huwa wanaswali ndo wale watakatifu ndani ya dini yenu, wale hawaswali ni wale si watakatifu. Akamuuliza, umekusudia nini? Akasema anaambiwa wale wanaswali ni wale hawanaga dhambi, wale hawaswali ni wale wamejaa madhambi. Akamwambia you are right and you are wrong. Akamwambia wale wanaswali ndo wana madhambi mingi, na that is why mara tano kwa siku walienda kwa Allah. That is why mara tano kwa siku walienda kwa Allah. Na wale ambao kwamba hawaswali wanafaa kuulizwa kama wao ndo wamekamilika. We ni mja dhaifu, hauswali swala tano, unategemeaje kufaulu? Ama unaona umekamilika, hauhitaji kuenda kwa Allah mara tano kwa siku. Sehemu ambayo kwamba Mtume wa sallam anasema ukiingia ukitoka ni kama mtu anapita kwa mto kila siku anaoga pale mara tano kwa siku. Rasulullah anauliza atabakisha uchafu? Na ndo mfano wa swala tano. Kwa hivyo swala is a love story between waja wa Allah, na tena si waja wa Allah, hata wenye makosa. Na that is why Allah anawaita. Alama Allah anakupenda. Je, unatubugi kwa Allah? After every mistake do you return to Allah, unamuomba msamaha? Ni dalili Allah anakupenda. Na ni dalili pia unampenda nani? Unampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa dalili kwamba Allah anakupenda ni wewe kupenda mambo ya kheri. Na wewe kumpenda Allah ni wewe kupenda mambo ya kheri, mambo Allah anayapenda. Narudi kwa mfano wetu, na Allah kuna mfano wa juu, hatumpigie Allah mfano. Umekumbuka ule mpenzi wetu tumemzungumzia? Huyo mpenzi mtu anapenda kukaa na yeye, sijasema ni sisi, nimesema mtu anapenda kukaa na yeye, kumuongelesha, kumfungulia roho, sio? Huyo mpenzi wako anataka kitu. Mpenzi wako anataka kitu ama anapenda kitu. Niambie, what will you do? Mara mingi unafanyaje? Unampa, sio? Na unafanya, mpenzi wako anapenda kuitwa chocolate. Unamuita aje? Chocolate, sio? Ama tutumie tu mifano iko hai. Anapenda kuitwa babe. Unamuita babe, sio? Unamuita honey, sio? Mwisho tutaangalia kama ni sawa ama si sawa. Lakini mara mingi mtu akimpenda mtu huwa anapenda kumridhisha na kumfurahisha yule mtu. Na ndio maana waja wa Allah, every time they do anything good, it is a love story between them and Allah. Mimi nampenda Allah. Allah amesema anapenda amali fulani, naenda kutekeleza kwa sababu gani? Allah ni mpenzi wangu. Na katika wapenzi wote sina mpenzi zaidi ya Allah. Wengine wote wamekuja baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa, kwa sababu ya muda, katika sehemu ya kumpenda Allah ni kwamba wakati umempenda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakueleza qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah amwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie waja wangu, Kama wanampenda Allah, kama nyinyi mnampenda Allah, si tumesema tunampenda Allah sote, si tunampenda Allah? Sasa Rasul Allah anasema prove your love kwake kwa kufanyaje? Fattabi'uni, kwa kumfuata Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unaambiwa Muhammad sallam aliamrisha jambo, sema biidhnillah nitatekeleza, hata kama sijaweza kutekeleza leo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake ni haya, fuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu wa sasa kuna mambo mengi unaambiwa hii ndiyo mambo ya kisasa, na kuna mambo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituamrisha ni kuacha ya wote na kuamua mimi nimependa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupenda tujifananishe na dini zingine na watu wa dini zingine na ibada ya dini zingine. Na love story between wewe na Allah ni kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Muhammad kwa sababu unampenda Allah. Na ndio maana utaona wachezaji mpira wamenyoa vile wamenyoa, na wewe unampenda, lakini nampenda Muhammad zaidi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza ninyoe aje, utanyoa hivyo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa aamrishe wana, ya ayuha nabii qul li azwajik, wake zake, wa banatik, mabinti zake, nisail mu'minin, wanawake wake wa waumini na wanawake wote wafanyeje? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajiteremshie jilbab. Na Muhammad sallam akafanya hivyo na akawafundisha. A love story between wewe na Allah ni kutekeleza anachokipenda Allah kwa kutekeleza hijab na kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maamrisho yake ya hijab. That is why msichana wa zama ya sasa anayempenda Allah, despite the world kumwambia the more you get undressed, the more you get attention, ataamua mimi sifuati walimwengu wanavyotaka. The more you are undressed, ndo the more unapata likes na comments na kujipost, ataamua mimi nawacha, because the love story between mimi and Allah ni kubwa kuliko love story between mimi na mtu mwingine yeyote. Na that is why mtashangaa zama ya sasa, with all the temptation, kuna wanawake hijab hawajawahi vua. With all the temptation, kuna wanawake akiingia aliingia ndani ya ndoa na akitoka alitoka na talaka, hajawahi kuwa girlfriend ya mtu na hayuko ready kukuwa girlfriend ya mtu. Kwa sababu gani? Allah hapendi hivyo. Allah ni mpenzi wangu, mpenzi wangu kuna vile anapenda, na ni kawaida ya mpenzi, innal muhibba lilmuhibbi muti'u, hakika anayependa kwa mpenzi wake huwa anamtii. A love story between us and Allah ni sisi kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama saa zingine nafsi zetu hazitaki, ni kuamua ninamfuata irregardless of whatever nafsi yangu inataka. Ndugu zanguni, tunaingia sehemu ya pili, sisi kwa sisi, watu wengine. Ndugu zanguni, between sisi kwa sisi ni kawaida, baada ya wazazi wetu tuko na marafiki, na nitaenda straight to the point. Hao marafiki tulionao, baadhi yao ni wazuri, baadhi yao ni wazuri lau kama watarudi kwa Allah, si wabaya, ni wazuri lau kama watarudi kwa Allah, kumaanisha condition isipotimia watakuwa wameingia katika hilo kundi lingine. Allah amezungumzia urafiki huu na akasema siku ya Kiyama, urafiki hapa duniani tunaangalia kule akhira vile itakuwa ndo tujue ni urafiki mzuri duniani ama si urafiki mzuri. Kuna kijana jana alisema nitajuaje urafiki mzuri? Allah anasema al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Marafiki siku ya Kiyama urafiki wao utageuka uadui. Watachukiana siku ya Kiyama, hawatataka kuonana siku ya Kiyama. Yule beshte yako ambao kwamba ulikuwa unasema labda duniani huyo ni anizike ama mimi nimzike, huyu mimi nawacha kila mtu kwa ajili yake, huyo rafiki Allah anasema kuna possibility siku ya Kiyama atakuwa adui. Kwa nini? Urafiki wetu duniani haukukuwa based on taqwa Allah. The only friends, urafiki wao itaendelea mpaka siku ya Kiyama na wataingia janna, na janna kuna story. Watu watapiga story vile watu hupiga story duniani. Aya iko ndani ya kitabu cha Allah. Rafiki utaingia naye janna ni yule rafiki duniani ilikuwa ni rafiki wa ucha Mungu, rafiki ambaye kwamba mngekuwa labda mko kwa video game, inaadhiniwa sala, anakuambia twende swala hiki tu tunaweza irudia baadaye. Rafiki ambaye kwamba Mtoto wa kike utamwambia mimi kuna mtu nimeona amevaa nguo fulani na amepata likes, nataka chukua hii simu yangu ni record on TikTok niweke pia mimi nipate likes. Atakwambia Allah hapendi hivi. Rafiki ambaye kwamba atakukumbusha mapenzi yako kwa Allah inafaa kuwa juu ya mapenzi ya kila mtu mwingine. Urafiki ulikuwa based on taqwa Allah peke yake ndio urafiki utaendelea. Lakini urafiki mwingine wowote unageuka uadui siku ya Kiyama. Na mimi nawaulizeni, kuna faida gani ya urafiki ambao kwamba siku ya Kiyama utakuwa uadui? Na nani katika sisi hana uwezo wa kuwa na urafiki wa uzuri? Urafiki mzuri does not mean msifanye makosa. It means mnafanya makosa lakini mnakumbushana wakati wa sala. Sisi ni watenda makosa, si tumejaa madhambi. How itakuwaje tumejaa madhambi na Allah anatuita mara tano kwa siku, mpenzi wetu anatuita na sisi hatuendi kuhudhuria kwake kutaka msamaha? Urafiki mzuri ni nyinyi na blanda zenu zote mnakumbushana twende sala. Urafiki mzuri ndio huo. Illa almuttaqin. Na takwa ni kalima refu hata tuwezi maliza ndugu zangu. Na Allah siku ya Kiyama wataingia janna marafiki, atawaambia ya ibadi, enyi waja wangu, la khawfun alaykum alyawm, leo hakuna hofu, wala antum tahzanun. Na huko ndo sehemu ambapo kwamba hakuna huzuni. Na Imam Shafi'i anaeleza baadhi ya mambo nikiguza nukta ya urafiki, anasema la khaira fi khillin yakhunu khalilahu wa yatihi min ba'di almawaddati biljafa. Hakuna khairi ya urafiki ya mtu anaweza mfanyia khiana rafiki yake. A friend ni mtu ambaye kwamba anakuwa loyal to the friend, hamfanyii khiana. Loyalty based on whatever Allah anapenda. Loyalty jamaanisha uibe ni kustiri. Loyalty inamaanisha nitakwambia rudisha simu ya watu, wewe ni rafiki yangu umeiba, rudisha simu ya watu, na from ukisharudisha mimi na kustiri na urafiki wetu unaendelea mbele. Lakini kama hujarudisha, sioni urafiki ikisonga mbele. Urafiki mzuri ni kwamba maadamu wewe ni rafiki yangu na madhambi yetu yote kwa sala lazima tuonane. Salatul fajr lazima tupatane baada ya sala. Pamoja na makosa yetu, urafiki ndo huu hapa. Na urafiki ni wakati tumekosana. Ndio nimekukosea kama rafiki yangu umenikosea, ni wakati ambao kwamba tunaweza stiriana. Si mtu kukujia rafiki yake wayufshi sirran kana bil amsi kad khafa. Mtu anakosana na rafiki yake then anaambia watu, huyu ananiambia nini, na alikuwa hata ana afu. Ndugu zanguni, nawapatia mfano, vijana wengi wamejaa, nawapatia mfano ya vijana. Anasema huyu mpaka nilikuwa namsaidia na boksa yangu, alikuwa hata hana kitu, yeye alikuwa fala, mimi ndo nimemchanua. Hiyo ilikuwa siri yenu ndugu zanguni. Kwa nini ukuje kuidhihirisha baada mmekosana? Na ndo maana rafiki wa ucha Mungu ni mtu mtakosana na yeye na atanyamazia. Hata saa zingine mtakosana na yeye utamtendea mabaya. Mtu anamuuliza rafiki yako alikufanyaga nini? Anakuambia hiyo ni story, he was once my friend. Na ndo maana mimi kwa kumwogopa Allah siwezi zungumzia mabaya kwa ajili yake. Rafiki ambaye kwamba mfanyie khiana rafiki yake. Urafiki based on taqwa Allah, ndugu zanguni. Ndugu zanguni, tuingie kwa kipengele cha urafiki huu between genders. Mimi nikizungumzia urafiki huu nilikuwa nazungumzia mvulana na mvulana mwenzake na msichana na msichana mwenzake. Sasa tukuje tu cross ile sehemu mlikuwa mnangojea. Najua vijana wengi walikuwa wanasema si tufike hapo. Sasa tumefika. Urafiki between wasichana na wavulana. Urafiki mzuri between wasichana na wavulana ni urafiki wako na mamako mzazi, urafiki wa msichana na babake mzazi, urafiki wa ndugu kwa mama au kwa baba na dadake kwa mama au kwa baba. Sisemi undugu wa Kiislamu, my sister in Islam, my brother in Islam. Sizungumzii huko. Mimi nazungumzia brother tu, mimi na yeye tuna share baba, mimi na yeye tuna share mama na mfano wake. Urafiki wa family members ambao kwamba ni haramu wewe kuwaoa. Dadake mamako ni haramu wewe kumuoa, na wale wanawake wote Allah amewataja. Na urafiki wa msichana kwa wanaume ambao kwamba wao ni haramu kumuoa, huo ni urafiki ulio na usalama kwa kauli moja, isipokuwa tu shetani aingie katikati, mipaka ya Allah iwekwe. Na urafiki huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na urafiki na binti yake Fatima radhiyallahu anha. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasemekana masahaba wanasema hatujamuona mtu ambaye kwamba alifanana na Mtume sallam kama Fatima kwa tabia na maumbile. Na bali wanasema Muhammad sallam akimuona Fatima akikam, na ni msichana mkubwa ashakuwa, Alikuwa Muhammad sallam anasimama anampokea binti yake, na wanasema wakati mwingine anambusu kwenye utosi hapa, baba anabusu binti yake. Naam, dini yetu ni dini ya mahaba, dini yetu si dini ya ugumu na kuwekeana ukali. La, anaweza Muhammad sallam anamchukua anamkalisha kando yake, kumaanisha inafaa mahaba kama yale mahaba ya mtu na ndugu yake, dadako kumprotect maadamu yuko ndani ya nyumba yenu, kuhakikisha dadangu hataenda sokoni peke yake na mimi niko around. Aina rujula, wanaume uko wapi? Mamako anataka kwenda safari, Allah amesema aende na mahram. Mama, unajua hii weekend naenda na marafiki raundi, waambie marafiki nime cancel plans. Mamangu anahitaji kusafiri na inahitaji mahram, na mimi ndio rafiki yake. Na ukatoka na mamako ukaenda naye safari. Urafiki ambao kwamba una protect dadako, unamprotect mamako. Urafiki ambao kwamba ni mtoto wa kike ako na ndugu yake, ndugu yake amefika kuoa, anamwambia ndugu yangu, mimi niko na wasichana wazuri na wajua, naweza kushauri mmoja wao muoe, naweza kupatia choices. Na huu ndio urafiki mzuri. Mimi nilipokuwa nataka kuoa, khalati yangu alikuwa rafiki yangu sana. Sasa tulikuwa tuna discuss vitu siwezi ambia watu wengine. Sasa mimi namwambia nimefika kuoa, niko na choice nne. Kuna fulani na fulani na fulani na fulani. Kaniambia cha kunidanganya, fulani si choice yako, mimi nakujua. Na fulani si choice yako, najua hapa tuko na choice mbili. Na mimi nakwambia chukua hii kwa sababu ya kadhaa na kadhaa. Mtu kwa rafiki na dadake. Na hii ndio kitu imekosekana. That is why dada zetu wanatafuta marafiki kina nani huko nje? Kina Abdallah na kina Abdurrahman na kina Ibrahim, si ndio? Kwa sababu gani? Hapa ndani ya nyumba hii urafiki imeondoka. Dini yetu iko based on mahaba. Penda dadako, discuss hizo. Sasa tunakuja kwa watu ambao kwamba hawahusiani. Naam, kunaweza kuwa kuna mahaba, mtu akamuona dada wa Kiislamu mzuri anajitahidi mambo ya dini, akasikia amempenda. Na kawaida mwanaume ameumbiwa kuvutiwa na wanawake, sio? Mwanamke ameumbiwa kuvutiwa na nani? Na wanaume. The feeling is mutual. Sema tu wanawake Allah aliweka haya zaidi kwao, na ndio maana hii haya ikiondolewa, mnasikia zile miziki ambazo kwamba wanaziimba wanawake. Haya ikiondoka ni wa hatari kuliko hata mwanaume. So mtu kumwangalia dada, naondoa lafzi ya kumwangalia, kumuona dada wa Kiislamu akasema mashallah nimempenda kwa sababu ni mtu wa kheri, akampenda huku kisirisiri, haihukumiwi kwamba ni haramu. Wanasema ulama, mtu alimuuliza Sheikh, je, inafaa mtu kupenda msichana? Akamwambia mahabu, ukiniuliza kupenda, kupenda ni kitu natural, hatuwezi ipatia hukumu. Mimi nitakuuliza why do you love her? Mashallah Sheikh anasali, anavaa hijab, ni mtoto mzuri, yuko kwao anatii mamake mzazi na mfano wake. Anaambia mashallah ni mahaba mzuri, lakini ulijuaje? Unajua sasa Sheikh tulianza kuzungumza naye, aha, hapo sasa ndo makosa imeanzia. Dada anamwambia msichana mwenzake, mimi napenda kijana fulani. Kwa nini? Inshallah ni mtu mzuri, namuonaga anaenda mosque anaswali, wanasikia kwao nyumbani anasaidiaga. Nasikia, si ameniambia. Nasikia hiyo iko sawa. Lakini sasa haya mahaba ambayo kwamba yanaweza grow, si tunaweza sema ni spark imegrow. Kule Nairobi wanafunzi wangu, mimi niko na wanafunzi teenagers, nimefundisha for 8 years. Wanasema crush. Mtu uko na crush kwake, sio? Crush ni mtu si tulikuwa tunasema umemnoki zama zetu. Tulikuwa tunasema umemnoki, mtu umemnoki. But wanasema hivyo. Si kitu inaweza hukumiwa maadamu sababu zilizokupelekea. Ah, huyo msichana nilimuona kwa TikTok vile alikuwa amefanya hivi, mwili wake kadhaa. Sasa hiyo mahaba si kwa ajili ya Allah. Na hiyo mahaba ndio itakuwa ni mahaba inasema fihi nadhar, mahaba ya kutizamwa. Mahaba kwa ajili anapenda mambo ya kheri, ukampenda, naam, ni mahaba mzuri. Mahaba ya kinyume chake si mahaba mzuri. Sasa kwa hii mahaba, mimi nimempenda msichana, how can we be friends? You can be friends on one condition. Tafuta wazee, tumana kwao, waambie wazee, mimi nataka muende kwa kina msichana fulani, mniombee kwa wazazi wake, wanipatie msichana akuwe rafiki yangu. Na wazee hupatiana msichana wao akasema akuwe rafiki yake. What do you mean? Ni mzee akuje akwambie nimekuozesha binti yangu kwa mahari kadhaa na kadhaa. From hapo mnaenda kujenga friendship. Na hiyo ndo friendship iliyosalimika. Mimi niko na wanafunzi teenagers, they challenge everything. Mwambia lakini ustadhi, Mnaweza kuwa marafiki na msifanye kitu mbaya. Kwani mko 7 years old nyinyi? Mko 6 years old. Naambia na mimi nawafikiana na nyinyi. Anaambia unaweza pata kijana mcha Mungu mkakuwa marafiki. Msichana mcha Mungu mkakuwa marafiki. Kwani kuna ubaya gani? Naambia kijana mcha Mungu naam. Msichana mcha Mungu naam. Sasa sheitan anataka nani? Mimi nauliza nyinyi, sheitan anataka nani? Anataka nani? Sasa sheitan atakuwa mcha Mungu kwa sababu nyinyi ni wacha Mungu. Kama kwanza nyinyi ni wacha Mungu mkijenga friendship, hapo sasa ndo sheitani anasema hapa ndo makazi yangu. Hawa ndo mimi nataka ni concentrate. Wale wengine ambao kwamba wamepuuza mipaka ya Allah, hao tayari ni mbogi yangu. Natafuta mbogi nyingine sasa ya kuniunga mimi mkono. Kina nani hao wacha Mungu? Na ndio maana kama urafiki, mtu anataka kujenga urafiki wa ucha Mungu, dini yetu si ngumu. Chukua wazee, waambie endeni kwa nyumba fulani, ule msichana mimi kuna vile amenivutia na mimi ningependa. Na wale wazee wakifika kule, dini imetuwekea sawa kabisa. Wakienda kuomba, wazazi wako na choice, wakubali ama wakatae. Wakubali kwa misingi ya dini na wakatae kwa misingi ya dini. Kama si misingi ya dini, dini inaweka wamekuwa responsible. Na wewe mtu anasema sasa nikitumana nikatae, kwani kuna makosa gani? Jifakhiri kwa halali. Nilijaribu halali haikuweza. Msichana ni yeye peke yake duniani. Lakini unajua ustadhi huyu ndo nimempenda kwa sababu mna chat kabla ya wazazi kuozesha. Lakini ustadhi wajua wallahi huyo ndo amemaliza roho yangu. Mimi sioni kama anaweza ishi bila yeye. Leo Allah akichukua roho yake wallahi utaishi. Kama Allah ameandika ataishi mpaka miaka 50. Allah akamchukua ule msichana, wallahi utaishi. Wallahi utaishi. Ndugu zanguni, mtu saa hii unasema utaishi kwa sababu shetani ana concentrate hapo. Anajua anajiambia lakini haifai. Haifai mimi kuwa marafiki na yeye bila radhi za wazazi wake. Sasa kwa sababu unajiambia vile, shetani anakuja anakuambia achukua namba yake, utakuwa unamwamsha qiyamul layl. La ilaha illa Allah. Namba yake kwa sababu ya kuamshwa qiyamul layl. Uko na dadako hujai muamsha qiyamul layl hata siku moja. Lakini kwa nini shetani anakuletea hiyo fikra? Kwa sababu wewe ni mtu mzuri. Haizi kuja kuambia wewe zini na yeye. Ni kitu utasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah akasema la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate footsteps za shaitan. Footsteps za shaitani gani? Ulama wanatuambia. Wanasema nadhratun. Unaangalia ile kitu umeangalia imekubamba, sio? Iko ndani ya hijab labda. Na probably wanasema a good man will love a woman with hijab. Kwa pamoja? Naam, najua ni ngumu hiyo lakini yes. Wewe unampenda Allah. Allah anapenda hijab. Mpenzi wangu wa kwanza anapenda hijab. Nikitaka mpenzi mwingine nataka mpenzi kwa masharti ya mpenzi wangu wa kwanza ambaye kwamba ni Allah. Na hakuna mpenzi juu ya Allah. So umependa msichana ana hijab, nimesikia ni mzuri, sifa zake nimeulizia, nimesikia ni mzuri na mfano wake. Tumana nyumbani, mchukue kwa radhi za Allah. Haya mambo ya kuamshana qiyamul layl, nachukua namba yake. Nadhratun, ile mtizamo Allah Mtume wa sallam ametufundisha kwamba ile nadhra falaka alula falaka alula wa alayka athani, kwamba ile ya kwanza umetizama, ulikuwa unaangalia barabara, msichana amepita, umemuona na mfano wake, au andikiwi dhambi. Dini yetu si ngumu hivyo. Lakini sasa dhambi ni wapi? Lakini ule dem jo, kuna venye utafuata, unasema mpaka unapiga kona, sio? Mwingine anasema unavunja shingo, unasema unaingia mtaroni kwa sababu ya kutizama. Hiyo ndiyo makosa. Na anasema moja katika ulama, nimemsahau, anasema udhaifu wa binadamu ni kumwangalia msichana haramu kwake na kufaidi. When you look, unafaidika na nini? Wakati ambao kwamba unavunja mpaka shingo umeenda. Hebu niambie ni nini tunapata wanaume, hii ni sote yani. Tunafaidika na nini? Nasikia tu raha, tusijafaidika, sio? Sasa hiyo ndo makosa, kwa sababu the more you look ndo the more shetani anaeneza hiyo maneno kwa moyo wako. Ndo Allah akasema inamisha moyo, inamisha macho. Ya pili, fabtisama, unaelekea. Tumeambiwa tu smile, sio? Sasa hizi smile cha ajabu zinasmailiwa dada zetu. Wewe tumuogope Allah. Msmailie ndugu yako Muislamu, mvulana kwa mvulana mwenzake, msichana kwa msichana mwenzake, kwa msichana mwingine. Si ungoje tu babake akupatie ukamsmailie home. Na hakuna smile mzuri kama ile ambayo kwamba baba mzazi ameniozesha. Smile ambayo kwamba ni mzuri yani, Allahu Akbar. Fabtisamatun.
Famauidun, anasema nadhratun fabtisamatun fakalamun, mazungumzo. Hiyo mambo nipatie namba, I want to know you more. Haumjui msichana kupitia yeye mwenyewe. Mimi nauliza nyinyi swali na mnijibu. Mimi leo msichana akisema nataka kumjua Ibrahim, I want to know him more. Sawa? Alafu mimi najua kweli anataka kunijua. Mimi nataka kuniambia ati nitamuonesha hasira. Nitamuonesha hasira. Kama kwanza nakasirikaga, akifanya kitu inanikasirisha na smile. Naambia, ha, hivi kasirishi. Ananiangalia bana. I have an image to keep. Natafuta kuweka reputation mzuri, sio? Ndio maana ala al-ijma, dates hazikufanyi umjue yule ambaye kwamba uko naye. Walikuwa wanasema wewe umeenda date na msichana ambaye kwamba amekaa kwa kioo 3 hours akijiangalia kama yuko sawa. Alafu nasema kwa hiyo date moja mimi nimemjua, ama date tano. Every time amekaa kwa kioo 3 hours. Labda tu ni mtu anarukishaga siku za kuoga. Hiyo siku ameoga 2 hours mzima. Nasema nimemuona ni msafi, anaongea vizuri. Hauwezi mjua hivyo. Na that is why nimewaambia tunafaa kuwa rafiki na mama zetu, dada zetu, khalati zetu. Hao ndo wanajua wale wasichana. Unamuuliza mamangu, msichana fulani unamuonaje? Yes, mamako anakupenda obviously. Ndio uko na choice yako, uko na choice yako, lakini wacha akuambie, at least seek an opinion. Na hapo ndo tunafaa kuwajulia. Muulize dadako. Mimi kuna dem fulani nataka umjue. Kiukweli mimi khalati yangu nilimuuliza kuhusu ule mke kabla nimuoe na mfano wake. Na wallahi 90% ya vitu aliniambia nilizipata nyumbani. Kabla nifikirie, sijamuona hata uso yake, sijamzungumzisha, nilimuuliza khalati yangu, unaonaje msichana fulani? Khalati yangu obviously ni kama rika moja tu na mimi. Akaniambia msichana ni kadhaa, ni kadhaa, ni kadhaa, na akaniambia mimi nampendaga. Na wallahi yale mambo aliniambia oh, kuna vitu alisema kiswali sijui ako hivi, ako hivi, ako hivi. Na wallahi mara mingi utazipata. Nikamuuliza nyanyangu, mambo mingi aliniambia nilizipata. Before I got married niko na 95% ya mambo ambayo kwamba ni ya dhahiri ya huyu mtu. Sarair wallahu yatawalla as-sarair. Hizi mambo za siri utazijulia huko ndani, na Allah ni mzuri zaidi. Ushajua hizi, huwezi mjua mtu kupitia mtu mwenyewe. Nipatie namba yako tujuane. Hakuna kitu inaitwa tujuane katika Uislamu between wavulana na nani? Na wasichana. Hakuna kitu inaitwa tujuane katika Uislamu between wavulana na nani? Na wasichana. Na nawamalizia kwa kuuliza swali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kijana kwake akamwambia, ya Rasulullah, nipatie idhni ya kuzini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukasirika, aliapproach hiyo fikra yake. Akamwambia sawa, lakini nakuuliza maswali. Atardahu li ummik, unaweza ridhia mtu azini na mamako? Mwanaume gani anaweza ridhia hiyo? Wallahi isipokuwa the youth. Mwanaume ambaye kwamba ako na sifa ambayo kwamba imefanana na sifa ya mnyama. Mnyama ambaye kwamba ni nguruwe. Nguruwe ndo anasema ni mnyama hana wivu. Kila mwanaume ako na wivu, sio? Yes, tuko na wivu mpaka kwa mama yetu. Unaweza mridhia mamako mtu akuje kumchezea? No. Unaweza mridhia dadako? Kuna brother niliuliza hivyo shule, kauliza mtu amekuambia anataka kuzini na dadako. Brother mmoja akaniambia kuna mmoja wetu atalala mochari, mwingine alale hospitali, lakini haiwezekani hiyo kitu. Ghira, naam, na hivyo ndo wanaume. Je, unaridhia? Kamuuliza aina za wanawake wa familia yako. Wallahi mimi hiyo jawabu ningejibu zote la. Na mimi najua kila mtu katika sisi angesema la, sio? Kwa nini utakaizini naye? Aidha ni mama ya mtu, uridhii mamako. Kwa nini upendee mama ya mtu mwingine? Na mahaba ni umpendee ndugu yako kitu ambacho kwamba unafanya nini? Unapendea nafsi yako. Unaizini naye ni dada ya mtu, huwezi taka dadako aziniwe. Unaizini naye ni mtoto wa mtu. Hapa vijana wadogo, labda usema dadangu mwenyewe atasikiagi, mamangu shauri yake. Sasa umekuwa mtu mzima, umepata msichana, amekuwa amefika umri wa miaka 14, 15, 16, 17, rika ya wale madem tuko nao. Then ninja fulani imekuja, anataka kuwa na msichana wako. Aha. Utasema ya Allah nihifadhi mimi hasira zangu, sivyo? Tayari ushasikia kuchemka. Kwa nini msichana wa mtu usifikirie? Na hii ndio inaitwa mahaba, kumpenda msichana na kumpenda babake. I love you na namjali babako na najitakia wema mimi, siwezi takia msichana wangu, siwezi mtakia babako. Tuko mimi na wewe huku tunakula raha na babako, nyuma ya mgongo wa babako. Approach the fathers. Kun rajulan, kuwa mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu unampenda Allah, kwa sababu unajitakia kheri na unatakia ndugu zako kheri.
Na kwa hayo maneno, muda wetu umetukata. Mimi nasema shukran, jazakumullahu khairan. Allah atujalie katika ambao kwamba wanasikia maneno na wanatekeleza mazuri yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.